Bana, mimi nimepokea DM hapa. Kuna mtu anaitwa Robina amenitumia DM akasema, "Hi kaka Vido Vidox, kwa jina anaitwa Robina, niko Dar es Salaam, ila nilikuwa naomba mjadili hichi kitu kinacho nitatiza mwenzenu hapo studio.
Okay. Mm. Ehe.
Kwa nini mabosi walioajiri wadada wa kazi huwa wakiumwa au kupata matatizo hawawajali kama wanavyokuwa wameahidi wazazi ama walezi wao?
Mm. Mm. Mm.
Na kuna wakati wanajua kwamba yeye anafanya kila kitu kwake, anajitibia mwenyewe na kazi bado anabidi afanye akiwa anaumwa. Hivyo hivyo ni sababu ya uoga. Naomba tupate maoni wadau, asanteni."
Ah.
Ameliongea hili sasa, sina experience ya kukaa na dada wa kazi.
Eh.
Sijui wa kwangu yule akiumwa inakuwaje, maana anakuwa hayupo kazini.
Eh. Eh. Eh.
Kwani makubaliano huwa yanakuwaje unapomwajiri mdada wa kazi kwamba atafanya kazi atalipwa, si ndio?
Mhm. Yes.
Swala la afya linakuwa chini yake ama chini ya nyumba
Swala la afya mimi naona huwa linakuwa chini ya mwajiri wake.
mwajiri?
Yes.
Okay.
Ehe, mara nyingi, lakini kwenye nyumba nyingi ambazo nimeshawahi kukaa, labda za ndugu zetu, za maanko, za mashangazi, huwa naona dada wa kazi akiumwa, mwajiri ambaye anaweza kawa ni shangazi au ni mjomba au nani ndo anahusika.
Anahusika. Kwa maana hiyo kwamba ukiwa unatengeneza bima ya afya ya familia, kwamba baba, mama, watoto wako na dada wa kazi unamjumuisha, ama yeye unafanyaje kwenye bima yake ya afya?
Hiyo sehemu nyingi ambazo nimeona kulikuwa hakuna bima ya afya kwa ajili yao.
Okay.
Ehe, lakini pia umezungumza pointi nzuri sana kwa sababu sasa hivi tuko kwenye maisha ya usasa na urahisi zaidi. Ni vizuri akakatiwa bima ya afya ikakuondolea pia na wewe mzigo. Lakini nimeona
Kwa sababu tunafahamu hata wewe unavyochukua tahadhari za ugonjwa wa familia, yaani kuweka bima ya afya, na unahofia isije ikatokea mgonjwa ndani ya nyumba na huna fedha. Sasa anapotokea yeye kuwa mgonjwa na huna fedha,
yes. Inakuwa ni mtihani. Lakini hapo huyu dada kama amelalamika kama vile hawajali, yani kama mwajiri hajali,
Ajali, si ndio hivyo anasema wanajitibia na bado anatakiwa afanye kazi.
yani kwamba hapumziki.
Apumziki.
Dada wa kazi akiumwa hivi nani anakuwa anamhudumia pale?
Au nani anatakiwa afanye yale majukumu ya dada wa kazi?
Lakini mimi naona ni uungwana tu. Kwani kama vipi mama mwenye nyumba akimhudumia dada wa kazi? Ampelekea mtori chumbani nini? Naye si binadamu bwana. Si ni mtu au?
Of course. Ni swala la kiubinadamu zaidi. Kama ni mtu ambaye mnaishi kama naye kama mwanafamilia mwenzenu, kwanza mkumbuke kama anawapikia chakula, huyu akiamua kuvuruga hiyo nyumba sio tu kuwaua, hata kusema leo amwendi mahali. Anaweza akaweka sabuni ya unga kwenye mboga. Wote mnaenda mnashindana na washroom muda wote. Kwa hiyo anaweza kaamua tu awachezeshe vipi hiyo siku.
Eti hamwendi mahali.
Mtakaa hapo nyumbani mtatuma tu bana, matumbo yanauma leo. Ni dada kaamua kuweka sabuni ya unga kwenye chakula au chochote ambacho anajua anawakomesha.
Nice. Noma.
Kwa ni mtu wa kumheshimu, wa kumpenda kama vile ambavyo mnajipenda nyinyi. Vile tumekuwa tukiongea mara kadhaa hapa kwamba hata chakula sio vizuri kutenga, kwamba hiki cha watoto wangu, hichi cha dada, sio vizuri.
Yes.
Yaani ukijaribu kuweka usawa wote wakala vizuri nyumba moja ni jambo zuri. Ikitokea dada anaumwa, tunajua mama huwezi kupewa ruhusa kazini au baba huwezi kupewa ruhusa kazini kwa sababu dada wa kazi anaumwa.
Ehe. Yeah.
Hicho ni kitu hakipo. Lakini kama kuna namna nyingine yote ya kumsaidia, msimwache nyumbani bila kumwekea mwangalizi, basi ifanyike. Una ndugu zako, ni kama wewe ukiumwa mama ama akiumwa baba, huwezi kutegemea dada ndo atakuuguza peke yake.
Yes.
Utataarifu ndugu na jamaa zako, yupo ambaye atasogea karibu naye kukuangalia au kuwa anakutembelea kwa ajili ya kujua tu unaendeleaje maendeleo yako.
Yeah. Yes.
So kama hilo linawezekana, basi hata kwa dada pia liwezekane. Jaribu kutafuta mtu ambaye anaweza kuwa, kama sio kwenye seko yenu karibu, basi seko yake yeye.
Yeah. Okay.
Una ndugu yako yote au mdogo wako ndani yako ambaye anaweza kukusaidia, kwa sababu kiubinadamu kweli wewe utatoka, wote mnatoka nyumbani kuanzia asubuhi, watoto wanaenda shule, nyewe mnatakiwa kutoka mwende kazini, kwa dada atabaki nyumbani mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Lakini kumbuka ni mgonjwa, atakiwa mtu hata kumhimiza kula.
Yeah.
Sawa, umepika chakula umeweka kwenye hotpot au kwenye fridge ama kwenye thermos, sijui hivyo utajua wewe, lakini bado anahitaji mtu mwingine wa kumpush kula sasa hivi, kwa sababu ukiwa mgonjwa tu hata hamu ya kula sometimes inapotea.
Inapotea.
Kwa hiyo anahitaji mtu wa uangalizi. Kwa tafuta mtu yoyote ambaye unajua anaweza kawa. Ikishindikana ajiri hata dada wa muda mfupi.
wa kumhudumia. Ndio maana wengine wengi huwaga wanafanyaga wakiona inashindikana kabisa na nyumbani kwao sio mbali, wanamsaidia kumpeleka nyumbani. Japo pia mpaka unampeleka nyumbani huwa unaangalia na mazingira. Kule ataenda kupata msaada wa kimatibabu mazuri.
Ni process hiyo nayo.
Kwa sababu ukikuta kama kwao hali yao ni mbaya zaidi ya kiuchumi, ukimpeleka kule ni kama umeenda kuwapa namna nyingine ya kwenda kuteseka au kwenda kuongezea mzigo ambao utawatesa ile familia. Kwa kama ni ugonjwa ambao unajua unaweza ukamtibia hapo nyumbani na akakaa sawa akapona, ongezea namna nyingine ambayo ya mtu wa kumhudumia au kumwangalia muda ambao haupo na familia ikaenda sawa. Huyu alichokiongea kwa malalamiko haya sio vizuri kweli. Dada akiumwa, dada ambaye anawasaidia kwenye vitu vingi, anaangalia nyumba nyinyi mkiwa hampo,
Alafu mnataka afanye kazi siku anaumwa.
siku anaumwa, hiyo sio sahihi kabisa.
Hiyo sio sawa
Na kama kuna mtu anafanya hivyo jua anamkosea
Sema tuwape pia maua yao wale watu ambao huwa wanaishi na madada wa kazi kama vile ni ndugu zao.
kabisa.
Wanawajali, wanawatreat vizuri, wanawaheshimu kama binadamu wenzao pia. Bana, nyinyi waajiri mmetisha sana, nyinyi ambao mna upendo huo yani.
Sana. Na wanafanya mpaka familia zao zinasema huyu ndugu yenu tayari, sisi kuni anakuja kutusalimia tu.
Kabisa.
Mnaishi naye vizuri. Mtu anakaa nyumbani miaka 5, miaka 6.
Yes.
Hata vijana wa kazi, sio dada tu, hata vijana wa kiume.
Yeah.
Unakuta kijana anakaa getini ama mmemjengea na chumba nje, lakini anaumwa, anaweza kalala huko. Ukimkuta kalala, wewe vipi? Unaumwa? Sasa umeze Panadol tu, usimeze dawa za kuumiza kichwa, usiumeze hivi.
Yeah.
Yaani mnakuwa kama mnaonesha hujali. Unaumwa ndo unalala, ukilala ndo nini? Ukiwezekana mwambie aende hata hospitali au mpeleke.
Kwa hiyo ukilala na utapona.
Yaani tuwachukulie kama ndugu. Ni ngumu kumfanya mtu baki kuwa ndugu, lakini inawezekana kama yeye pia yuko tayari.
Yeah.
Kama amekuwa tayari kuangalizia nyumba yenu, amekuwa tayari kuwa karibu na nyinyi kwenye vitu vingi, basi mfanyeni ndugu, kwa sababu ana mstari mdogo sana wa kuhakikisha nyumba inatikisika. Yaani ule mstari wa kusema kwamba baba niwakomesha wavurugani hapa ndani, anaweza, kwa sababu si ndo mmemwacha nyumbani. Hata kama umeweka kamera, kuna watu wanajivunia kwamba nimeweka CCTV camera, zile mmeweka, lakini bado hazitoshi kusema kwamba ule mtu asiweze kufanya chochote ambacho anataka.
Yeah.
Kwa kwenye point ya kuishi kwenye ubinadamu na mtu ambaye mko ndani ya nyumba, muishi naye kiubinadamu kwa asilimia kubwa sana.
Binadamu. Yeah, lakini pia na madada wa kazi pia, wale ambao mmeaminiwa na mmependwa na mabosi wenu, pia msizitumie hizo nafasi vibaya.
Vibaya. Yeah.
Msizitumie hizo nafasi vibaya, kwa sababu huwa naona malalamiko. Kwa mfano hii topic watu wengi sana washaniletea pia, lakini kwa engo nyingine, sio hizi za kuumwa, lakini ni kwa engo tu za wadada wa kazi. Watu wanalalamika sana kwamba mabosi unakuta labda wametengeneza urafiki fulani hivi kwamba dada asijisikie kama yeye sio binadamu. Lakini sasa ule urafiki ambao wameutengeneza unamfanya dada ajisahau kwamba pale ajisahau kama pale yuko kazini, anajisahau, anaanza kununiana na mama mwenye nyumba kama vile wameolewa nyumba moja.
Na kufanya vitu vibaya. Anajua yuko nyumbani kwao. Hiyo mbaya.
Au kazi unakuta si nyumba, unakuta nyumba nyingine sasa hivi kuna internet wala wifi, watu wako kwenye simu muda wote. Labda kazi hawafanyi mpaka waambiwe, au kazi hawafanyi mpaka aambiwe. Yaani wewe kwenda kwa ng'ombe tu unatakiwa ratiba ya kumjali hata ng'ombe, inatakiwa ufanye kitu hiki asubuhi, ufanye hiki, hata kama sio ng'ombe basi, hata kama ni kusafisha nyumba. Yaani kuna yale majukumu ambayo wewe ndio yamekufanya ya kusababisha uletwe pale, alafu bado unakuwa unakumbushwa kwenda kuyafanya.
Hiyo ni mbaya.
Na wakati mwingine ukikumbushwa unakuwa unakasirika, umevuta mdomo, umefanya nini.
Hiyo
Chakula ulikuwa unatakiwa uanze kuandaa kuanzia saa 6 mchana ndio ratiba umepewa, lakini siku nyingine unaamua tu unaanza kuandaa saa 8 mchana, watoto wanalia njaa. Yeah, so wasichukulie poa.
Na kwenye kumsaidia ile Robina ambaye ndo ametuletea hii topic. Wapo pia tuna wadada tunawajua wao wanaumwaga mwaka mzima. Yaani ana kichwa chake fulani hivi, siku yake hajisikii kufanya kazi, hicho kichwa ndo kinauma, nakwambia kinauma upande huu kwa sababu tu hataki kufanya kazi. Hiyo pia sio tabia nzuri. Ukiwa dada ambaye umependwa na ukawekwa kwenye hiyo familia, kwanza wamekuamini, jua umeenda kwa sababu gani.
Yes.
Hao kweli sio ndugu zako, hata kama ni ndugu mnautengeneza kwa sababu ya kuishi, ila kumbuka hao sio ndugu zako, upo hapo kwa sababu ya kazi.
Yes.
Ukiwa kwa sababu ya kazi, kazi iwe kipaumbele.
Yeah.
Wakikupa namna nzuri ama huduma nzuri ama malezi mazuri, usivuke mipaka ukajiona una haki ndani ya hiyo familia.
Yes.
Kuna muda hata saa 8 za usiku umeamka zako huko, umeenda umewasha TV, unasikiliza muziki sebuleni kwa sababu wewe una haki, yani unapendwa kwenye hiyo familia. Hapana, hiyo sio adabu. Unakaa kwenye mipaka yako. Baba akaja akakaa sebuleni, sijui zile anatakata kuongea na simu zake, anashindwa, umekaa na wewe hapo uko miguu juu, unachukua na chakula au kinywaji na una, hapana, hiyo sio adabu.
Unaangalia YouTube Nigeria movies.
Movie hadi saa 8 za usiku uende kulala. Kwa hiyo ukikaa naye kwenye mipaka yako nafikiri itakuwa nzuri. Kila mmoja acheze vizuri kwenye mipaka yake. Ubinadamu uwepo, lakini na wewe hata kama una shida, na nafikiri hii iwe sababu kwa wadau hata wa masuala ya afya. Uangalie namna ambavyo mdada wa kazi anaweza akapata issue za hizo za kama mambo ya bima, kwa sababu of course huyu anaweza akafanya kazi kwako mwaka mmoja au miwili akaondoka, ina maana atakuja mwingine. Basi ile bima ulokata iweze kumwezesha mtu yoyote ambaye anakuwepo pale nyumbani. Yaani mdada yoyote anayekuja au mkaka, iweze kumwezesha, iweze kumsaidia akapata matibabu vizuri.
Yeah.
Na wadada wengi ambao wanakuja ndani ya familia ambao sasa umeshafika sawa, unafanya kazi, umetritiwa vizuri, usivuke mipaka. Kama una matatizo ya kiafya, hata kwenye familia uliza dada, usome umemleta dada akusaidie kazi, uliza kwao alishakuwa na shida labda ya kifua. Kuna wengine hawapendi kweli hisia au kipindi cha baridi wanateseka.
Yeah.
Sasa unaweza kuwa umemchukua dada kipindi cha sama, yuko vizuri, mvua zikianza kunyesha yeye anaumwa.
Yeah.
Kwa hiyo unaanza kumuona kama ni tatizo, kumbe wewe ukuuliza. Ila ukiuliza issue za kiafya pia inasaidia. Kwa hiyo ukiwa unafanya naye kazi unajihadhari bana, huyu mwenzetu tuko naye, lakini kipindi hiki huwa anapata hizi shida. Ili atakiwa kuna zile sababu nyingine za uongo za uvivu sasa za kutengeneza, maana kuna ugonjwa mwingine ni uvivu. Mtu tu anaamua kujipa na kweli akijinyong'onyesha hapo unajua huyu anaumwa. Kumbe ni ajisikie kufanya kazi. Kwa hiyo za kiafya tuanze kuzijua mapema kabla hatujaanza nao kuishi. Itusaidie huko mbeleni, kukitokea kuna changamoto za kiafya unajua kweli hii ni changamoto yake.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Basi sawa, huyo ni daktari wa masuala bingwa.
Tuko tunamjibu tu Bwana Robina.
Ya masuala ya nyumbani.